Tungwe.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Ubaya Ubaya.
Ubaya iko wapi?
Ubaya Ubaya, ili eneo lote ili unaloliona ili mpaka ili lililojaa takataka ni Ubaya Ubaya
Mm. Mm. Wapi? Ubaya ubaya wapi?
Tabata.
Okay. Haya, twende sasa.
Ehe. E bwana, hapa sisi kero, tuna kero ya haya matakataka kama mnavyoyaona.
Mm.
Mengine yale kule hawa wachukua nani takataka, kazi yao kupita tu majumbani kuchukua hela za takataka, lakini matakataka hawabebi. Hizi takataka zina miezi, ila kila mwezi wao, kila siku lazima wapite kuchukua takataka.
Na shilingi ngapi hela ya taka?
Takataka 5,000 5,000 kila yani sehemu, na humu kwa wafanyabiashara wanapita wanachukua shilingi 5,000, lakini takataka kubeba hawabebi.
Kila kaya. Ndio imekuwa kero kubwa.
Kero kubwa. Na kama hapo unaona mazingira yaliyotuzunguka pale, kuna chakula, kuna vyakula, kuna vyakula, lakini takataka kubeba hawabebi.
Kwa hiyo nyinyi ombi lenu nini?
Sisi ombi letu serikali ya mtaa, kama serikali ya mtaa wachukue nani, walishughulikie hili tatizo.
Walishughulikia hilo swala.
Kama hawawezi watafute hata mtu mwingine wa kubeba takataka, lakini hawa tunaona wameshindwa. Zamani kulikuwa na Kimwede, Kimwede kulikuwa takataka hazikai, lakini hii kampuni mpya iliyoingia hii matatizo.
Kwa Bakari Hamisi Manyanya ni mkazi wa hapa hapa eneo hili la Ubaya Ubaya Tabata.
Mhm.
Bana, kero yangu ni kuhusu hizi takataka. Maana hawa wachukua hela za taka wanapita kila siku, tunawaona wanachukua hela za taka, lakini taka zinakuwa hazichukuliwi. Kama hizi taka unazoziona hapa, karibia mwezi hapa zipo hapa, unaona.
Na tena wenyewe wanatoa hadi ugomvi, walimkamata hadi mwanangu ule kisa la takataka yule pale.
Sasa tunakuwa hatuelewi inakuwaje wanachukua hela za taka afu taka zenyewe hazichukuliwi. Inakuwa sio poa. Afu ukizingatia, ukiangalia hata mazingira yote hapa ni ya chakula. Chakula kipo karibu na takataka zinakaa kama hivi. Hivi unaona swala zuri?
Mm.
Sio poa.
Kandarasi tuliongea naye kwenye kikao, akasema kwamba atakuwa anachukua at least mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo ukubwa wa matakataka haya ni ya wiki 2. Tutajaribu kufanya mawasiliano nao tuone changamoto ni nini, kwa nini takataka hizi hazichukuliwi, na pia kwa kuweza kuwasaidia wapewe kipaumbele kulingana na uzalishaji taka wao kwamba ni mwingi. Kwa hiyo hizi takataka sio kwamba zina mwezi, hazina mwezi, kwa sababu hata mimi naishi eneo hili na ukiangalia changamoto kwenye mtaa huu ni eneo hili tu. Kwa hiyo ni kulingana na uzalishaji wao. Nitajaribu kufanya mawasiliano kwa viongozi wa juu pia na uongozi wa ubebaji taka ili changamoto hii iweze kuisha.